Hao watoto si ni wa kwako wewe? Au umesahau? Hivi aliyenishawishi kwamba mume wangu tuwachukue hawa watoto kwa wazazi wao alikuwa ni nani?
Mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa.
Kumbe umesharudi.
Ndio kwanza naingia. Pengine nijua umetoka kwenye mambo yako.
Mambo yangu yapi tena? Umeongea na mwanao? Amekujibu nini?
Nimeongea naye.
Dina, tena afadhali nilivyokukuta. Ninaomba tuongee kitu kimoja.
Wewe. Mbona uko hapa saa hizi? Wewe si ulisema unaenda kulala. Haya, kimekukuta nini huko?
Mama, nitakuelezea kila kilichojiri kule. Isipokuwa nimekuja hapa kwa ajili ya kuongea na Dina. Dina, ninaomba tuongee tafadhali. Kuna kitu muhimu sana nataka unisaidie.
Uongee na mimi nini tena?
Dina, mdogo wangu, unapaswa unisikilize mimi. Naomba tuongee tafadhali. Njoo.
Hai. Niambie unachotaka kuniambia.
Dina, wewe ni ndugu yangu. Wewe ni mdogo wangu wa damu. Kuna msaada mkubwa sana nauhitaji kutoka kwako. Na vingine ninapoona mambo yangu yanataka kuniendea kombo, nakuwa sina budi kukuambia ambacho kinanisibu. Kwa hiyo ninahitaji msaada wako sana.
Bado sijakuelewa. Umenitoa kituteni kunileta hapa. Bado naongea lugha zako za mafumbo. Sijakuelewa, ongea ueleweke.
Dina, siku zote hata kitabu huanza kwa utangulizi kwanza, ndio baadaye inaingia kwenye mada husika.
Sawa, utangulizi ushaanza. Niambie unachotaka kuniambia.
Okay, fine. Ni kwamba mimi nimekorofishana na girlfriend wangu. Kwa hiyo hata mama alivyokuja kule tumejaribu kuliongelea hili, lakini mwisho wa siku ni kwamba hatukuweza kuelewana.
Kama mjaweza kuelewana na mama, unadhani mimi nitaweza kumsaidia?
Ndio maana nimekuleta hapa ili tujaribu kuona jinsi gani nakuelezea uelewe na jinsi gani unaweza kunisaidia.
Na kusikiliza ndio maana niko hapa.
Ni kwamba alinitumia meseji kali sana ambayo meseji hiyo nikiangalia mwisho wa siku itakuja kuninyima usingizi. Sasa nikaona nije niongee na wewe nikupe maelekezo kwao uende ukaongee naye. Kwa sababu hata mama alijaribu kunishauri kuhusiana na kwamba niweze kusikiliza utetezi wake, lakini mimi niliweka msimamo wangu. Sikutaka kumsikiliza kabisa. Kwa hiyo nikija kuangalia kutokana na meseji ile anaweza akaja kajidhuru. Kwa ndo maana nahitaji msaada wako Dina, mdogo wangu, uende ukaongee naye tafadhali, please.
Usiniingize kwenye mambo yako ya mapenzi kabisa. Kesho na kesho kutwa huko mmekwazana, mje mniingize kwenye msala usionihusu. Sitaki.
Dina, Dina, mimi mpaka nakuja kwako najua kwamba haiwezi kukuletea madhara. Alafu mimi ningeweza kwenda mwenyewe, lakini yule mamake ananichukia sana, hanipendi yani hata kidogo, hapendi hata kuniona.
Kwani ni msichana gani kwanza?
Ni anaitwa Lydia, mdogo wake na Michael, mtoto wa mzee Rogers. Nadhani utakuwa unamfahamu.
Unaona sasa, kwa kauli hiyo tu siwezi kwenda kwa mzee Rogers kabisa. Mzee Rogers kwanza ni bosi wangu. Pili, nahatarisha kazi yangu. Na umeshasema mamake hakupendi kaka, kwa hilo siwezi. Sitaki kabisa.
Lakini
Siwezi kupoteza kazi yangu kwa kutetea mapenzi yako. Kama umejua kuyakoroga na ujue kuyanywa pia.
Imekuwaje tena huko mpaka unaongea peke yako?
Sio wewe mwanao. Anataka mimi nikazungumze na mpenzi wake baada ya yeye kugombana naye.
Mimi sioni kama kuna tatizo ikiwa wewe ni dada yake.
Hapana mama. Kumbe sikujua msichana mwenyewe ni mtoto wa bosi wangu. Wewe unafikiri mimi kazi yangu naiweka wapi? Mwenyewe Mwenyewe ameshakiri kwamba mama yake hampendi.
Ina maana huyo msichana ni mtoto wa bosi wako?
Ndio. Wewe unafikiri nikienda nyumbani sasa hivi sitomkuta bosi muda huo? Na akishaniona hata nidadisi nimejuana naye vipi? Huoni kama naelekea kwenye hatari zaidi?
Uko sawa, lakini hukuna njia nyingine ya kumsaidia kakako. Siku zote ndugu husaidizana kwenye matatizo. Isitoshe nyinyi mko wawili tu.
Ingia. Unataka nini?
Nina habari njema kwako mwanangu.
Nakusikiliza.
Lydia, kaka yako Michael amepiga simu muda si mrefu. Amesema kwamba amekutana na Nesi Helen na Nesi Helen yuko tayari kutupeleka kwa Dr. Kuria.
Sawa.
Sawa mwanangu, sawa. Yaani huoni kama ni habari njema kwako? Huoni kama tunakwenda kutenzua lile fumbo na furaha yetu kurudi kama kawaida?
Kwa hiyo huyo daktari akipatikana na mamangu atarudi?
Sina maana hiyo Lydia. Maana yangu ni kwamba tunakwenda kuiondoa shaka iliyokuwa kwa baba yenu na baadaye ikaingia kwenu, ila tusifike huko. Jiandae na safari. Kesho asubuhi tutakwenda kuyajua huko mengine. Nakutakia mapumziko mema mwanangu.
Hili jambo sasa linaelekea kunivua nguo. Sijui nitaiweka wapi sura yangu mimi. Na ni bora hata nisingemshauri mume wangu kufanya hivi.
Mama, mbona umekosa raha ghafla? Kwani huyo Dr. Kuria ni nani? Maana alipotajwa tu umekosa raha.
We mtoto, mbona unauliza mambo yasiyokuhusu? Haya mambo yana faida gani na wewe? Yana faida gani na wewe? Sitaki uniulize maswali ya kijinga hapa.
Lakini sinauliza tu, maana kila mtu anamtaja huyo Dr. Kuria.
Naomba usinipigie kelele mimi. Sawa? Mtoto umekuwa na maswali magumu magumu, mtafikiri mwalimu wa hesabu. Umeshindwa kujisomea.
Maskini binti yangu Lydia. Ananifanya nakosa amani kabisa. Nilijua habari hii itakwenda kurejesha furaha hapa nyumbani kwangu. Kumbe najidanganya kabisa.
Kwani imekuwaje?
Mama Linda, huyu mtoto bado ana hasira na mimi. Na sidhani kama hasira hizo zitakuja kumuisha hata baada ya kujua ukweli.
Ni ngumu kuugandamiza moyo wenye majeraha. Jitahidi tu kakaangu, utazoea.
Ah, shangazi.
Be.
Kumbe leo umeshafika huku.
Hey. Baada ya kuniambia yale maneno, nikaona ni bora nije niongee na kakaangu. Unatoka wapi?
Mimi nilikwenda kwa Nesi Helen na kwa bahati nimemkuta.
Na inaonyesha kuna matumaini kiasi.
Umemkuta mwenyewe?
Ndiyo, nimemkuta yeye mwenyewe, na baada ya kuongea naye kumwelezea ukweli wa sisi na tukio lile, ameonyesha nia ya kutusaidia kumpata yule daktari. Sina shaka kabisa tutampata. Na hapa tayari nimeshaongea na Mr. Rogers. Kesho tutakuwa naye hapa.
Hakuna kitu kipya. Rogers ndio mhusika mkuu.
Kaka, hebu jitahidi kupongeza juhudi anazofanya mwanao ili upate furaha kaka yangu. Utakuwa na huzuni hivyo mpaka lini?
Fulangu nikalekwa tu. Sina imani na Mr. Rogers.
Hivi shangazi, nifanye kitu gani ili baba arudi kwenye maisha yake ya kawaida?
Cha msingi usikate tamaa, maana hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Endelea na juhudi hizo hizo, najua iko siku zitakulipa mwanangu.
Hivi nipuuze na kuamua liwalo na liwe, au nifanye juhudi za kuhakikisha kama ana nia mbaya abadilike, au itakuwa ameshajua kina cha mapenzi yangu kwake na sasa anatingisha kiberiti? Lakini hapana, kuwa mjinga wakati mwingine ni mafanikio, kwani mkata fito ndefu halazimiki kurudi tena porini. Yes.
Si nimekuja hadi kwako ukanidharau. Sasa tena huyu alikuwa anajaribu kunitibua ndonya. Sasa ataisoma namba kwenye vumbi kama ana macho.
Mama Linda. Mama Linda.
Be.
Hivi huyu Lydia hajatoka ndani?
Mimi sijamuona. Pengine atakuwa labda bado amelala. Si unajua ndo bibi mwenye nyumba yake sasa hivi. Na sasa amekuwa mtu wa maamuzi, yani akiamua anafanya hiki anatoka anaenda. Na mimi simuulizi wala simkohoi. Kwa sababu kila nikiongea wewe unakuwa nyuma yake.
Mama Linda, mke wangu, wewe unajua kwamba mimi nakwenda safari sasa hivi. Ungetumia nafasi hii kwa kuniombea niende salama nirudi salama. Si maneno maneno, mke wangu. Mbona hivi lakini? Lydia. Lydia. Dada yako yuko ndani?
Mama, na mimi si ninaenda na baba huko kijijini.
Alafu na wewe.
Huondoki, uendi popote. Umenielewa? Na kuanzia sasa sitaki kusikia habari za Lydia wala kakako Michael. Umenielewa? Sitaki kabisa.
Lydia. Mama Linda.
Be.
Lydia hayuko ndani na wala simu yake haipatikani.
Hayumo ndani, amepitia wapi? Mimi nimeamka kitambo sana na niko hapa hapa, sijatoka kabisa. Sasa amepita mlango gani? Maana mlango mwingine huu hapa na mwingine huu hapa. Kapitia wapi?
Sasa mimi nitajulia wapi? Sina kwambia hata simu yake haiko hewani. Ah, hawa watoto mbona wananiweka kwenye wakati mgumu hivi?
Baba, si tutakwenda wote huko kijijini?
Hebu ngoja kwanza, wewe baki hapa. Si unajua dada yako ni lazima kwanza apatikane.
Lakini na wewe mume wangu, hivi unasumbuka na nini kwanza? Unajua nashindwa kukuelewa kabisa. Eh? Kwani unahangaika kiasi hicho? Unajua mpaka nakushangaa. Wewe kama una safari ya kwenda kijijini si uende? Kwani mpaka uende na Lydia? Yeye kama hataki si uachane naye. Watoto wenyewe tumewalea, lakini matoto hayana shukrani. Wewe naye ndo nakuona unahangaika unahangaika kila siku. Si uachane nao. Unajua unanishangaza sana.
Mama Linda, we Mama Linda we. Yaani mimi nakushangaza. Wewe mbona ni waajabu sana. Sasa hivi hata chembe ya uchungu hauna. Hauna uchungu wa uzazi wewe. Eh? Hawa watoto si ni wa kwako wewe? Au umesahau? Hivi aliyenishawishi kwamba mume wangu tuwachukue hawa watoto kwa wazazi wao alikuwa ni nani? Hivi wewe hujui kama mimi ni mgonjwa? Unanitafutia matatizo mwanamke wewe. Mwanamke hatari sana huyu.
Habari yako Dr. Kuria?
Njema. Habari za kwako Helen? Kuna jipya huko tokako?
Dokta, jipya lipo tena likawa zito kuliko ulivyofikiria.
Kuna nini? Nieleze.
Dokta, wale watu waliokuja nyumbani kwangu, kumbe wale wawili ni watoto mapacha, ni watoto wa yule mlemavu. Na sasa nimepata picha, kumbe wale watu wazima walioongoza nao, mmoja ni yule Mr. Rogers, na nashangaa kwa nini wameamua kuwarudisha kwa baba yao.
Helen, una uhakika ni wao? Isije ikawa ni askari labda wamekuja kukupeleleza kutaka kujua wewe ueleze ukweli.
Dokta, nimejiridhisha mwenyewe, wale watoto ni wenyewe, na kama hakuna lingine nyuma ya hili, basi kadhia hii kwetu itakuwa ni ndogo sana.
Haupo sawa Helen. Haupo sawa. Kadhia hii ni ngumu kama ulivyoieleza awali. Hivi ninavyozungumza na wewe tayari nimekwisha kujaza likizo ili kuondoka katika uso wa hii hospitali. Sipo tayari kuingia matatani katika jambo ambalo nina uwezo wa kulitatua. Sipo tayari.
Lakini kwa nini tusifikire kuwaita na tujue wanataka nini kutoka kwetu?
Hapana. Hapana Helen. Siwezi kuwa kama mbwa ambaye anajipeleka mwenyewe kwa chatu mwenye njaa.
Wacha nikamatwe nikiwa tayari nimeshaonyesha juhudi za kutaka kujiokoa.
Kwa hiyo unamaanisha nini?
Sipo tayari kuwa maeneo haya, sipo tayari. Sio, unanielewa? Mimi sipo tayari.
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi ni shujaa. Oh,